Habari ndugu wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV. Jina langu naitwa Asnati Lusinde na studio sipo peke yangu, nipo na wenzangu, nipo na Helena Steven, nipo na Mbwana Matiku. Karibuni jamani kwenye kipindi chetu cha mjadala, kipindi ambacho kinakuwepo kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Leo mjadala wetu wa leo, mbona mpoza?
Nakusikiliza tu mimi hapa. Nasikiza mada hapa.
Mada ya leo inasema hivi: gubu linasababisha kuvunjika kwa mahusiano.
Gubu alisababishe.
Gubu kwa nini alisababisha
Gubu ndo mapenzi.
gubu?
Gubu ndo mapenzi.
Mwenzetu tushamkosa huyo. Wale upo hapa kweli?
Gubu ndo mapenzi.
Mnaanza kuongea saa 1 mpaka saa 1 asubuhi.
Mnaeleweshana.
Mnaeleweshana nini sasa mbwana? Mtu anaongea kuanzia saa 2 mpaka kesho saa 2.
Sasa kwa mfano si gubu halisababishi. Kwa mfano nimerudi zangu kazini. Sawa. Nimerudi zangu kazini, nimemkuta mke wangu amepika pale amezidisha chumvi. Lazima nimwambie.
Sasa kumwambia inategemea. Mimi sijakataa kuambizana. Mbwana, kuna kumwambia mtu, kuna gubu. Mwanaume anaanza kuongea kuanzia saa, unakuta unajua kuna wanaume wengine wanarudi wamechoka Helena. Mwanaume anarudi amechoka mambo ya kazini, misukosuko, lakini amefika tu, kwa nini hujapokea simu? Ah, nilikuwa na kazi mke wangu. Kwa nini? Kwa nini?
Kwa nini usipokee?
Kwa nini simu? Yaani imekwaje? Hapo basi hakuna kulala. Mke wangu samani, yani haelewi. Sasa ndo hivi mwenzako anapumzika muda gani?
Ukiona mtu hana gubu hujua hakupendi.
Ah, we.
Umesikia sana Snat? Anachosemea kama bwana. Sasa hiyo chumvi sio kila siku. Utakuta labda ukuta siku ile tu, ila maneno anamtoka hapo. Anaongea utasema basi kila siku wewe utaomba msamaha mpaka msamaha tena. Kwanza yeye haelewi. Asikii wala nini, nakwambia ataongea kwa tabia makelele. Yaani mpaka nani wale wapangaji wenzako sasa kama mumeo hajarudi kazini wanajua, akirudi wanajua.
Wanajua. Akiliamsha kaliamsha utasema kinanda.
Yaani wanajua kabisa. Akaanza kuliamsha nakwambia, wewe nakwambia basi unakaa kimya unaomba msamaha mpaka mwisho sasa unaanza kujibishana naye. Unaomba kista basi la bahati mbaya, hajui bahati mbaya huyo mtu kama umefanya makusudi.
Yaani kuna wanaume ukipika vizuri nyumba nzima wanajua. Ukisema chakula umeweka maji kidogo nyumba nzima wanajua. Wewe mwanaume gani sasa?
Gubu.
Sasa ndo so zuri, ndio maana kweli hapo mapenzi lazima yafe.
Alafu
Kwa nini asife?
Umesikia Dasnat? Tena unakuta mwingine na gubu, labda aliondoka akakwambiaje? Fua viatu, karudi sasa wewe ulisahau. Si unajua mtu una mambo mengi kichwani. Kakuta vipo vile vile vijafuliwa.
We bwana we.
Dada dada dada. He. Nakwambia, unanidharau. Kwa kuanzisha kuoa tena. Unajimaliza, unajisahau. Mwenzako anahitaji nafasi. Sio nini?
kati ya mwanaume mwenye gubu na mpigaji, nyinyi mnampenda yupi?
Mimi simpendi hata mmoja.
Hamna hata mmoja anayefaa. Kwa sababu
Basi bora huyo mwenye gubu anasema sema tu afu anaisha.
We, kambwana he.
yanaisha. Kuna mwanamke kambana hivi kuja kukutana nawe, mwanamke anaanza kuongea kuanzia ile saa 4 ulipofika kitandani. Ukilala mbwa anakwambia mume wangu amka.
Ndio vizuri.
Nisikilize. Sasa hata cha maana muda mwingine sasa kuna kuwa hamna. Yaani ni kelele, ni kelele, ni kelele.
Ndio kuna changamsha nyumba sasa.
Kuna changamshaji kati nyumba za kupanga wenzenu wamelala.
Unachangamsha wenzenu wanakuchoka.
Mnakera watu.
Unakela.
Watu wamelala wamechoka na mambo yao, nyinyi alafu uliza mwanaume kama wewe akiambiwa, jamani wenzenu, jamani tumechoka, anajibu wewe sasa kidume. Nasaidia kulipa kodi? Umeme sitalipa mwenyewe, maji sinatoa hela yangu. Kwa hiyo tukuache, kwa hiyo unapotoa hela yako sisi tunatulipia.
Mimi mke wangu asiponifanyia gubu, najua kabisa nipendi. Nalipenda kweli kweli gubu. Yaani lile gubu lile ndo raha ya mapenzi ile. Umerudi pale, uko wapi? Sio nini nini? Uko kwenye kula maneno. Maneno na huwa sasa ananipenda.
Kwa hiyo ni kelele humo ndani utafikiri studio.
Ananipenda.
Hamna.
Gubu sio zuri mbwana.
Kwa nini?
Yaani gubu sio zuri kwa sababu gani? Ongea kitu, kila kitu kina kipimo.
Mm.
Chumvi na kipimo kwenye mboga, sukari na kipimo kwenye chai.
Mm. Mm.
Unapozidisha chai pia hainyeki, hata kama ni sukari.
Mm. Eh.
Ukizidisha chai hainyeki, yaani lazima utaishindwa.
Ah.
Hauwezi kunywa chai ambayo sukari imezidi. Kwa hata kama mke wako amekosea au mume wako amekosea, kuna uongeaji ule ambao unasema bwana hapa nimemkanya, si ndio?
Eh.
Lakini mwanaume umezimate.
Mm.
Mwanaume unaongea kama chiriku.
Raha hiyo.
Tena sana wanaume kama hao.
Mwanaume unaongea kama mwimba taarabu.
Mm.
Wanaume kama hao sasa tena ndo akirudi basi kama umekaa nje na wenzako na anakufuatia anakuanzia pale pale nje.
Pale pale nje.
Yaani wewe sasa ndo unaingia ndani wewe kwanza.
Eh. Mapenzi sasa yale.
Mapenzi kitu gani? Mapenzi kuaibishana. Mapenzi gani?
Yaani hapo ni kudhalilishana tu.
Kwanza mtu unakuwa mpaka hata umisi Jumapili abaki nyumbani, hata Jumapili aenda kazini.
We, mwanaume kama huyo Elena, kuna mtu tulikuwa nimepanga, sio tumepanga naye, alikuwa nyumba ya pili.
Eh. Mhm.
Yule bwana akishinda nyumbani, kwanza sikiliza anapomuita mke wake.
Mm.
Yaani anang'ata huko
Hizo. Sasa si ndo raha yenyewe hiyo.
anamuita, unajua anamuitaje?
Eh.
Sweetie.
Eh.
Njoo. Akifika pale, mtolee chungwa kwenye friji, yeye
Mume yule.
kakaa na friji hapo hapo.
Eh.
Anatoa anammenyea.
Ndo mahaba yale.
Akiondoka tu dakika 5. Sweetie, njoo. Kaja pale. Niletee basi maji nayo. Maji yako hapo pembeni. Yaani haendi mbali. Yuko hapo hapo tu.
Eh.
Kaka kashaondoka. Sweetie, njoo. Sasa iki kisu ungeenda nacho. Kwa nini mara ya kwanza usimwambie akaenda nacho? Unakuwa ni siku nzima, yani wewe mimi nakaa ndani mpaka unacheka. Ni sweetie ni sweetie. Basi yule mama ananisema nakwambia, yani Asnati mdogo wangu mume wangu akiwa nyumbani sina amani.
Wewe katika mapenzi unapenda ufanywe nini na mpenzi wako usikie raha?
Vipo vitu vingi lakini sio gubu.
Mm. Sasa kuna mwingine mwanaume mwingine yeye raha yake gubu.
Inachosha sasa, unajua usiwe. Ndio maana nikakwambia sawa, mkanye mtu lakini sio kwa kupitiliza. Wewe sweetie sweetie sweetie, kwani usiite pipi? Sweetie sweetie sweetie, biskuti ziko wapi?
Lakini katika mapenzi tumeambiwa tuvumilie.
Unajua mtu paka anasikia karaha we. Mjue mwanaume kushinda nyumbani mke wako atakuwa ina amani, si ndio?
Mm.
Lakini nafika kipindi unatamani kila siku ziwe siku za kazi. Hiyo jioni tu kirudi anajuta.
Kwanza ikifika ile Jumaa unakuwa Jumamosi unakuwa na mawazo na kesho ndo Jumapili. Yaani unakuwa na mawazo wakati anashinda siku moja tu utasema anashinda mwaka.
Eh.
Wenzako wana relax, wana raha, wamezaa wanashinda nyumbani. Wewe leo umeitundika na
Umesikia dada makaja mtu kama huyo kwanza akishinda nyumbani anataka saa 12 ushampikia chai. Ifike sasa ukiangalia pale umeamka labda umefanya usafi zamu yako sijui nini, anaanza mpaka sasa hivi unataka tunywe chai saa ngapi?
saa 10 sasa mpaka saa hizi umelala.
Saa 7. Ya haya ugali tutakula saa ngapi?
Mtoto huna akili ataka uamke saa 11. Si zamu yako, zamu yangu mimi siku zote nikifanya safi, kwani unaniambia wewe? Mimi sinaelewa jamani, kazi zangu nazifanyaje? Saa 12 unaamsha uwashe jiko umpikie chai. Haya unamwekea chai. Sasa chai yenyewe toka muda ule, majani ya chai mbona madogo? Yaani ili mradi tu.
Raha ile.
Anaanza
Hamna raha hapo.
Raha ile.
chai haina hata viungo. Sio nini? Kupika chai gani huku? Sio na nini?
Hii chai dawa.
Hii chai dawa. Unashinda hata kununua iliki ukaeka hata mchai chai.
Sasa saa 12 duka langu limefunguliwa. Au hizo aliki nimezipanga ndani.
Ndo hapo.
Ah, sasa vile vitu anavyokuambia si unavifanya alafu tuone kama atafanya gubu.
We, mtu kama huyo aishiwi huyo.
Kwani nafikiri anaishi hapo?
Eh.
Aishiwi na sababu.
Haishiwi na nahau.
Eh.
Yaani gubu.
Mm.
Hapana jamani. Gubu sio zuri.
Yaani kama umesikia kama bwana kama hajakupatia kwenye chai, anapatia kwenye kufua, umefua, angalia, mbona hapa doa haijatoka?
Eh.
Doa lingine toka kama hivyo, kuna doa lingine na madoa, unafua unafikiri
Unamwambia nunua jiki.
anakwambia unajua kwanza
Mikono yake na kazi gani? Kwani yaani hapo akishatoka kwenye shati yaani kwenye suruali ushampa jibu. Anakutafutia engo nyingine.
anatafuta sehemu nyingine.
Yaani ni siku nzima.
Unairekebisha na ile.
Alafu mtu wa hivyo ukisema ile Jumapili ile Yesu ashinda nyumbani, mume wangu mimi kesho nitatoka.
Eh.
We, mimi nashinda nyumbani wewe utoke. Kwa nini utoke? Muda mwingine unamkimbia tu unaepusha makelele.
Yaani mimi nisipofanyiwa gubu sisikii raha yani. Na hata kama yule anaonifanyia gubu hayupo basi najisikia kama naumwa hivi yani.
Hapo.
Gubu yani lile gubu lile ndo mimi ndo raha yangu yani lile gubu lile. Mimi ndo najisikia raha pale napendwa.
Mm.
Kuna mtu alikuwa anaombeje mke wake. Yaani hapo mkeo unakuta labda kachelewa tu kupika labda, yaani huyo mtu anapenda kula bwana, alikuwa anapenda kula, atakuwa saa 5 tu anataka ale, basi akichelewa hamsemi ndani, atoka nje.
Mm.
Umemisi ugali wa kwenu eh?
Style hiyo
Umemisi ugali wa kwenu eh? Wapangaji wamejaa namna hii. Nini tena mume wangu? Sasa saa ngapi? Sasa saa ngapi unapika muda gani? Sisi vya kumuita tu mke wako ndani mkaongea.
Sasa tuna style yake.
Alafu umesikia sasa kuna wengine anaenda kukaa sebuleni.
Staili ipi?
Ile nyumba labda simepanga wapangaji hivi wengi na mnasebe kule kwa basi hapo hujazana unaenda kukaa. Angalia mboga alopika. Kila siku na macho 10,000 ujue mwanamke huyo.
Mm.
Kila inahusiana nini?
Lakini si kweli anakuacha 10,000.
Hata kama
Mm.
Na malizi.
amalizi. Kila siku na macho 10,000 sasa ndio nini kama una macho 10,000? Kwa hiyo kila siku utakopikwa vizuri kila siku tu. Mwingine mtu anakuwa mdaingia michezo yake. Kwa hiyo kila siku alafu sasa kuna muda mwingine unampikia vizuri tu. Sema sasa siku moja pika tembele. We, tajuta.
Analitoa na bakuli yake, analitoa pale nje kwa wapangaji wenzake.
Shabani Hongo. Shabani Hongo, njoo studio. Njoo hewani. Uchangie kwenye huu mjadala wa leo. Gubu linasababisha mahusiano kuvunjika. MG Entertainment, njoo kwenye mjadala uchangie. Gubu linasababisha mahusiano kuvunjika. Sharifu Idi. Sharifu Idi, njoo kwenye mjadala uchangie. Je, gubu linasababisha mahusiano kuvunjika? Shulu Boy, Shulu Boy, njoo kwenye mjadala utuambie, je, gubu linasababisha mahusiano kuvunjika? Mimi naona gubu halisababishi mahusiano kuvunjika. Gubu ni starehe fulani hivi ambayo yule mwenzako akikufanyia lile gubu lile, unakuwa unajisikia burudani. Unaona bwana? Unajisikia raha. We kwa mfano unajua mtu ambaye anakufanyia gubu akiwa amesafiri unapooza.
Si una kupiga naye kelele, una kufanya naye uchizi.
Atarudi lini rafiki yangu? Mume wangu sio atarudi lini au mke wangu sio atarudi lini bwana, nishazoea. Unaona, yaani unazoea ile hali. Ya burudani inakuwa raha.
Watu wengi sana mbwana wanaachika au wanaondoka, wanaacha wake zao na waume zao kwa sababu ya gubu.
Au sio vumilivu.
Hamna gubu lisizidi. Mwambie mkeo akikosea, mwambie mumeo akikosea, lakini mwanamke unaongea utasema mfungwa maiki tumboni.
Mm.
Utasema una sabufa kwenye mdomo.
Mm.
Mwanamke unaweza kuongea kuanzia saa 2 ya usiku mpaka saa 2 asubuhi.
Raha.
Inafika kipindi mwanaume anaenda kazini anasinzia.
Mm.
Kwa mdomo wako wewe. Kafika kazini yuko
Unapooa au unapoolewa, mnaambiwa pale mkavumiliane, mkaishi mkavumiliane kwenye shida na raha. Sasa hizo shida kama hizo nazo bado kwa zivumilie.
za gubu. Sio hizo.
Mm.
Shida na raha za kuhusu vitu vingi, lakini sio gubu ambalo wewe unalileta. Unajua kuna gubu lingine mbwana linachosha. Kama kuna wengine mbwana wanabeba magunia, wanabeba viroba, unakuta mtu kabeba kiroba cha mahindi mgongoni kutwa nzima sokoni.
Mm. Sokoni. Yule kashazoea kule maneno.
Karudi nyumbani basi mwache apumue. Lakini karudi nyumbani mwanamke unaongea kama kinanda. Kila akilala baba fulani, baba fulani, amka.
Mm.
Basi mke wangu, basi sawa, nimekuelewa. Akisema apite baba fulani, baba fulani. Jamani,
Mimi ndo nasikia raha sasa pale.
unasikia raha tu unataka kulala.
Ndo raha ya mapenzi ile. Ile ndo raha ya mapenzi ile.
Awe. Sasa pale mwanaume anachoka, naona kwa wewe usinitanie wewe. Usije ukanipasua kichwa changu, niteseke na kazi tena nije nyumbani pia niteseke, atapumzikia wapi?
Mm. Mimi mwanamke ambaye ana gubu simuwezi.
Ambaye anagubu au ambaye hana?
Hana, ambaye hana. Simuwezi. Yaani mimi napenda gubu. Yaani uniseme seme yani. Nikifanya hivi hivi, nikifanya hivi hivi hivi, yaani unajisikia raha. Unanenepa pale. Lakini ukikaa kimya tu uongea.
Kuongea anaongea lakini asizidishe.
Mm.
Hivi kwa mfano umerudi.
Mm.
Mume wangu nilikwambia bwana nataka hela labda ninunue kitu fulani. Sawa mke wangu, lakini kwa sasa hivi niko vibaya, sina hela, lakini siku fulani nitakupa. Basi sawa mume wangu, siku moja tunalala. Lakini Haiwezekani, mimi nataka unipe hiyo hela, hakuna kulala.
Unampa.
Huna sasa hiyo hela. Na wewe unategemea kupata baada ya wiki moja. Yeye hataki kuelewa.
Unamsikiliza basi unachana naye asubuhi unakwenda zako.
Unaachana hivi asubuhi vipi kati ya amlali? Amlali.
Si ndio mapenzi sasa hayo?
Yaani humo ndani tena kumekuwa studio.
Ndio mapenzi sasa hayo.
Amlali.
Au kama hivyo mwanamke kama huyo utakuta labda umemwahidi mume wangu kwa shida kitu fulani, umemwahidi Ijumaa nitakupa hiyo ile, Ijumaa imefika afu hujampa. Hey, hilo gubu hapo. Ataongea hapo. Unaondoka ikifika jioni usiku sasa unarudi nyumbani unaanza kuwaza unarudi nyumbani. Unajua hey, huyu mwanamke hata sina mwingiaji.
Unajua watu waongeaji ambao wanaongea sana huwa hawana madhara. Umeona? Yaani ukipata mwanaume muongeaji, furahi. Kwa sababu gani? Watu wa kimya ambao yaani chochote unachofanya katulia kimya. Kuna siku anaweza kupiga tukio hilo ambalo katika maisha yako hutasahau.
Kuna mtu mkimya na mtu mwenye gubu. Yaani kuna mtu muongeaji na mwenye gubu. Muongeaji na mwenye gubu watu wawili tofauti.
Sasa gubu sikuongea.
Anaongea sana. Yaani mtu mwenye gubu ambaye uongeaji wake wa kupitiliza, amepitiliza. Yaani anaongea utafikiri yani chizi. Maana yani hata kwenye akili tunakutoa. Halafu sasa nikwambie kitu bwana. Kuna wanaume waongeaji na wafanyaji. Anaongea na anafanya. Yaani vitendo viko vile vile na uongeaji anaongea. Siku ile mwanaume fulani akiwa labda akiwa sio muongeaji au akiwa muongeaji sana mambo ya ajabu ana hamna. Huyo mpango wake anaongea na kila sekta yupo. Hakuna kitu asichokijua. Kazi zote kafanya Tanzania hii. Hakuna sehemu ambayo kazi kaikosa. Alipoenda akakosa kazi. Elimu yake ndogo lakini kazi alizozifanya hadi wanajeshi kaenda.
Sasa
Utakuta kawapanga watu kijiweni. Jeshini kaenda, scout kapitia, polisi jamii kaenda,
bandari kafanya kazi, jeshini kapita.
bandari kafanya kazi, yaani kote kapita, yaani TANESCO kashafanya kazi, waziri mkuu alikuwa anamuendesha. Yaani yeye mpango wake ndio huo. Yaani hakuna kitu ambacho yeye kimemwacha.
Umenikumbusha jamaa mmoja hivi.
Fundi ujenzi kajenga.
Nasikia? Umenikumbusha jamaa mmoja hivi. Yeye mkipiga story labda za serikali hivi, mkikaa mnapiga story za serikali hivi. Anakutajia hadi Ikulu. Mlango huu ukipita unaingia huku, ukipita Magogoni hakujui.
Chuo cha Magogoni hakijui. Ndio hapo. Yaani watu kama hao bwana wamejaa.
Lakini sasa hapa tunaenda katika asili sasa. Siku moja nilikuwa nazungumza na Sheikh Katoto kuhusu nyota. Umeona? Nilikuwa nazungumza na Sheikh Katoto kuhusu nyota. Kila mtu unavyomuona alivyo ndio maumbile yake na nyota yake ilivyo.
Na hata wenye gubu.
Kwa sasa yule asioe.
Huyu aoe, lakini atakapopigwa matukio ya kuachwa mara mbili mara tatu atapunguza ile gubu lake.
Tutakuwa tunamnyanyapaa sasa.
Hamna cha kunyanyapaa bwana, nisikilize nikwambie. Katika hii dunia tufanye kila kitu. Yaani zunguka, kuwa na hela, fanya vyote, lakini usingizi ni mwisho. Lazima upate muda wa kulala, kupumzisha akili. Sasa ikifika kipindi mpaka muda wa kulala pia tunaleteana gubu. Bwana, hapo inakuwa sio kweli bwana.
Sasa mwanaume mwenye gubu na mwanaume ambaye ngumi mkononi, yupi afadhali?
Hapa hakuna mwenye nafuu, lakini muda mwingine utaona hata mwenye ngumi mkononi.
Kila saa hapa umeweka plasta, kesho huku umeweka bendeji, kesho kutwa mkono umeweka pio pio, kesho kutwa sio nini wale.
Unajua tofauti ya mwanaume anayepiga na mwanaume mwenye gubu. Mwanaume anayepiga kesi yake inaisha haraka. Mwanaume mwenye gubu kwanza ukimtibua leo anafufua ile mambo toka siku ya kwanza alokuoa.
Haya, huko ashakuvunja mguu.
Yaani mimi nashindwa kuelewa. Ile siku yako ya harusi ile.
Ilaaniwe.
Yaani unajua mimi mahali nimetoa nyingi afu kuna muda shangazi yako alikuja. Mimi shangazi yako alipokuja nilimpa je shilingi 50,000. Achana na shangazi yako mke wangu. Mimi nina roho nzuri sana. Alikuja na yule babako mdogo sio akasema mtu nani sijui.
Atakudhalilisha wewe, atakufungua wewe, atakuweka wazi. Na muda mwingine kwani anaongea mpo wawili.
Mm.
Aliposema pale mpo nje unakuta umekaa na kusudia wanawake na tabia jikoni mnakaa nje na wenzako mnapika. Ndio anayamwaga pale.
Mm.
Nyumba yenu ilikuwa imebantuka bantuka rangi.
Lakini sasa sema kweli.
Ile rangi nimetengeneza mimi.
Mm.
Nikaenda nikapiga plasta nini nini, ukuta sasa hivi safi kwa kwezangu. Ilikuwa haina umeme. Nimeiweka umeme.
Eh.
Sasa unatafuta nini?
Ala.
Upewe tuzo?
Kafanya vyote hivi afu unamletea ujinga.
Kwa ngoja unapoenda kuongea pale nje mbele ya wanawake wenzake wote, yaani uambie we kidume.
Ili ujirekebishe.
Unawataka na wale waliokuwa pale wanapika waseme wewe shababi ajirekebishe nini?
Ili ujirekebishe. Kwamba kakashakwambia sana uelewi. Sasa afenyeje?
Hilo ndo gubu.
Eh.
Sasa yani hilo ndo gubu. Sasa bora yule ambaye unarudi tu, wewe nilikwambia nini? Nilikwambia kofi pu pu kutoka pale nimemalizana.
Sasa hawa wanakuwa,
Muda mwingine hata nje watu hawajui kama ulipigwa.
Kimya kimya.
Kimya kimya ndani.
ngoja niwape hadithi moja. Kuna dada mmoja hivi, yeye alikuwa anaishi na mwanaume mpigaji. Umeshaona? Anapigwa kule, anarudi nyumbani. Wanamwambia basi kama ni hivyo, achana naye yule mwanaume, hamna, anarudi anampenda. Unaona bwana? Mwisho wa siku katolewa jicho, ana jicho.
Kabaki na isho moja.
Kabaki na jicho moja. Sasa je, huyu mwenye gubu ambaye anasema tu yanaisha au huyu ambaye anakutoa jicho, yupi afadhali?
Yanaisha, unafikiri yanaisha kirahisi?
Mm.
Hayaishi.
Hayaishi.
Kwa hiyo bora utolee jicho.
Bora tu nitolee jicho.
Bwana mtoto wa jicho. Huyu hayaishi. Huyu hayaishi. Yaani huyu mpaka asubuhi.
Tena huyo hayaishi mwenzako, umesikia sasa kambwana? Tena muda mwingine anataka sifa, atakashaona watu, anaanza tena anakwambia, kwanza kuna wenyewe ujue familia yako yenyewe inanitegemea mimi.
Kweli.
Kweli nini sasa kama ndo unizalishe pembe za watu?
Ndio hizo gubu tunazoziongelea kwamba gubu sio nzuri.
Eti. Mimi mwenyewe najua ndio kama nakutegemea basi nyamaza tusichane. Anaanza, familia yako yenyewe inanitegemea mimi. Jana nimekaa kidogo changu tu kule mama yako. Kila kipiga simu za hela tu. Si wote kapiga simu za nini ulitumwa?
Lakini sasa Helena, mtu mwenye gubu si mpaka umuudhi.
Sasa wengine kambwana, wengine viuzi vingine kidogo, wengine vingine tu vya kupotezea ila yeye hana dogo. Wewe usiuzoe nani?
Hapo sasa unakuta muda mwingine simbeti bwana ndani anakuja kukaa pale nje kibarazani kwa wenzako walipo.
Anakaa nje. Simbeti bwana ndani anatoka nje, maana anazunguka anachokitafuta akionekani
Anatafuta attention ya watu, yani watu wasoge soge.
Wasikie maovu yako.
na asikie.
Sasa kama shahidi. Huyu akikusema peke yako sana kwa mashahidi hamna. Lazima mashahidi wawepo wasikie maovu yako.
Tena umesikia sasa kambwana, watu kama Asnati, watu kama wajue poje. Labda utakuta umekaa naye vile kakuoa, labda uko na mtoto wako mwingine tu hujazaa naye yeye. Basi mmekaa ukitibwa na siri zote zipo nje.
So wake.
Siri zote zipo nje.
So mwanae.
Yaani
Kwanza nakulelea mtoto wako bure. Babake hatumi chochote. Wewe mpaka unajuta hata ulifanya siri. Kwa yule babake yule siri ndo kama hivyo.
imevunjika. Wapangaji wenzako wote wanajua yule baba yake mzazi, shoga yangu umezalilika.
Siku ya siku afu chocho mtibwa kidogo tu. Labda alikuagiza maji ukamwekea kwenye kikombe cha nini hivi. Vya plastiki.
Chachai.
Basi labda yeye anataka cha glasi.
Alitaka kwenye glasi.
We.
Sasa.
Mtoto yenyewe sio wangu ule. Mtoto akianza kula kama mtu mzima.
Robo anamaliza peke yake.
Mtoto labda ameza peke yake.
Mtoto anakula. Yaani mtoto sio kumwachia mtu ukasema ji mwanangu huyu hapo, ukimwachia mtu mwache 5,000. Ili mradi tu.
Tena mzako
Basi unakaa tena nakwambia mnyonge maskini ya Mungu.
Tena sasa labda msivuta labda mna watoto watano, anamtaja jina kwa watoto wa nje wajue anamaanisha mtu fulani. Huyo mwanao Juma huyo.
Sasa huyu anaongea kweli ama si ya kweli?
Hata kama yale mambo siri.
Yaani Helena kama ulivyosema hataki kuchanganya watoto sio watano.
Maana kwa watoto saa 5 watu watajuaje?
Kwa akisema tu una maana watu hata gunduaje watoto huyu mtoto yupi?
Mtoto gani? Wataanza.
Anamweka na jina.
Huyu huyu Juma huyu.
Yaani mtoto anakula sana. Alafu huwezi kuamini katika darasa shule ndo anapewa nyingi.
Namsomesha.
Namsomesha shule yenyewe sio shule ya msingi ambaye alipi ada lakini atakwambia namsomesha.
Sio nini?
Kuna hela ya uji?
Hiyo uji 200.
Sasa hilo ndo gubu.
Kwa wiki shilingi ngapi?
Yaani mwanaume mwenye gubu jamani anakera.
Yaani anakela mpaka na keratini.
Ona mimi, yani ona mimi nakubali kutembea bila nguo. Ona sikukuu ile Juma amepata ndo wa kwanza kununuliwa nguo kabla ya wenzake wote.
Tena kwa kabla ya wanangu.
Yaani kabla ya wana Juma ndo nimeanza Nguo.
Yaani jinsi anavyompenda yani. Yaani jinsi anavyompenda ndo kaanza kununulia nguo yeye.
Sasa kama unampenda sasa kwa nini tumegombana mimi na wewe ushaanza kuingia kwa ya watoto?
Unaniudhi.
Hata kama ndio niseme mimi kama mimi.
Eh.
Ila unaanza, nakwambia nilifanya hivi, nimepita pale laba la Vaseline ile nyeupe nilimnunulia, nifanyeje?
Eh. Eh.
Wewe mpaka unajuta.
Eh. Lakini
Unabaki mpole, hamu ya kula huna.
Kila siku tena najua nakwambiaje? Mwanao kila nani basi yake ifika namfanyia. Wewe nikufanyie nini? Nikupenda na mwanao. Anakwambia hivi.
Mimi nakupenda na familia yako. Eh? Utapata mwanaume kama mimi? Wanaume kama mimi hakuna. Yaani tena namaanisha dunia nzima yuko peke yake. Wanaume kama mimi hakuna anayekujali mtoto wako. Eh? Huyo mtoto wako anavong'aa. Babake yupo tu kakaa kukajiegesha.
Kwanza jana anakwambiaje? Nilivyokuchukua kwani mtoto wako kakinda huyu.
unajua gubu
Kitoto kwa kimezofika. Anga tunasema anavonawili, mtoto kaja rangi ile ile mpaka leo hii rangi ile ile.
kabadilika.
Mtoto sema kana rangi ile, mtoto kuja mweusi hapa. Makazi hapo kwa mweupe.
Eh. Eh.
Cheki anavong'aa.
Makazi hapo anapata mwili. Kilikonda anakwambia, akitamani hata babake akimwona atamshangaa.
Babake akimwona mjui.
Eh.
Yaani babake akikutana naye labda anaweza kauliza kwa sababu na watoto wengi anaweza kuuliza huyu ndo Juma au sio yeye?
Eh. Eh.
Yaani unabaki tena hata pa kukaa huna.
Una alafu sasa basi utakuta nyumba yenyewe ndio mmepanga shoga yangu utakuta wewe utakuta
Wapangaji ndio wadada ushawapanga ndio. Asikojua mtu huwezi kubagua watoto.
na kuna umesikia Dasna?
Hawa ni watoto wetu.
Kwanza kuna nyumba zile nyingine zile. Daktari apangaji hapo karibuni mpo 10. Alafu sasa utakuta anavyoongelea maneno yote hawapangaji hiyo siku wote walikuwepo. Basi wewe unachoka. Maana sisi sema mtoto wa baba nani huyu? Basi hauna hata kuongea.
Mume wangu basi, mume wangu nisamee basi aishe. Hapana, unanikera mimi, lazima niongee ukweli. Yaani hapo ndio umemtibua. Na hapo kumwambia samani ndio umemkoroga. Kuna kumwambia samani ndio umemkoroga. Jamani, gubu sio nzuri bwana.
Mimi nimewasikiliza hapa. Nyinyi mnajitetea. Umeona bwana, nyinyi mnajitetea. Unajua wapo baadhi ya wanawake pasua kichwa. Mnalijua hili?
Hilo tunalijua tukatai.
Yaani unaweza ukaamka asubuhi mpaka jioni wewe unaumia kichwa tu.
Sasa
Haongei yani. Haongei yani. Yaani vile vitendo vyake tu. Yaani wewe huna raha. Yaani mpaka sasa unaamua sasa ulete gubu sasa.
aya sasa kambwana.
Vitendo gani anapokufanyia mpaka wewe ukakosa?
Mara chumvi imezidi, mara sukari imefanyaje? Mara sijui friji chafu, mara sijui hiki kitu nini, mara ugali una mabuja, mara sijui wali una kiini, mara sijui mchuzi haujakolea sijui nini, binzari, mara nini. Yaani day ile.
Sasa umesikia kambwana?
Eh.
Sasa ndio ukiona hivyo.
Mbona elekea unagubu wewe.
Mimi sina gubu. Mimi napenda nifanyiwe gubu.
Huyu.
Umesikia kambwana?
Ah, mimi napenda nifanyiwe gubu.
Sasa kumbe unajua kama mkikaa pale vangati nyingi. Kwani wewe una marafiki ukaenda kutembea, wewe ukaenda kukata kijiweni.
Ukiona hivyo basi unatoka.
Unatoka.
Ah, sasa nikirudi si tunafika kukutana. Yaani nikirudi na nakutana navyo.
Sasa pale kwanza pale ukitoka, yaani pale ukishatoka hata kama ukirudi na kwa vitu vidogo muda mwingine unapotezea.
Asa ukutana popote kwa lazima ulete gubu.
Muda mwingine mnataka wenyewe. Kama hivyo unataka ushinde na mtu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lazima muwe mnagubu.
Ah, sasa si nimeenda labda siku za weekdays hizi. Jumamosi, Jumapili nimeshinda nyumbani. Si ndio? Hizi wiki nyingi kuanzia Ijumaa mpaka kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa naenda zangu kazini. Sawa. Kule mimi nakula ujue. Umeshaona eh? Nakula vizuri. Umeshaona? Nakula vizuri, nakunywa vizuri na vizuri. Lakini nikisharudi nyumbani tu karaha.
Ongeza mke wa pili sasa.
Na unaweza kuongeza na mke wa pili naye yule akawa hivyo hivyo. Cha muhimu ili zikaraha ziishe, gubu.
Kwa nini? Kuongea tu.
Mpango wake kuongea tu yani mpango wake mpaka utakapojirekebisha, gubu linaisha.
Kaongeza CD. Hamna chochote.
Mm.
Mwenye gubu hanaga sababu maalum.
Mm.
Yaani mdomo wake kwanza huwa unatekenyeka, unawasha.
Mm.
Unajua mbwana wewe unaongea kwa sababu upo hapa kazini ndio maana unaongea.
Mm.
Lakini ukifika nyumbani hauongei. Kwa nini? Hapa ni kazini. Kwa hiyo ni lazima ufanye kile kitu kwa sababu kinakubidi na lazima ufanye.
Mm.
Ehe. Na ndio maana unakuta watangazaji wengi wanachukulia kama ni waongeaji sana.
Mm.
Lakini kwamba sio kweli.
Mm.
Wanakuwa kwa kazini. Lakini hili gubu unatakiwa uangalie sehemu ya kuongelea. Mtu mwenye gubu Elena hachagui sehemu ya kwenda kuongelea.
Na shughuli unayo, sio unakorofisha.
Yaani si usiku kucha mwanaume kaongea ile, usiku kucha. Kama ndo Jumapili shoga yangu haendi kazini. Shoga anaamka na wewe.
Toka unaanza kufagia uwanja, anaweza kutoka kuangalia uwanja uliofagia.
Kwanza umesikia?
Mke wangu, wanawake wenzako ndio wanapofagia hivyo?
Kuna uchafu kauona.
Eh? Wanawake wenzako ndio wanapofagia?
Kuna uchafu kauona pale.
Uchafu gani?
Labda wakati unafagia fagia kuna makaratasi umeacha.
Mwanaume usolala kitandani ukasubiria upikiwe chai kitu gani? Eh?
Au ufagii vizuri.
Mwanaume unatoka ndani asubuhi umekakamana kwa mdogo tayari uchukue sweta uvae uangalie mke wako anapofagia. Kama sio gubu nini?
Mahaba yale yakuja kukuangalia unafagia.
Mabaya nini? Mabaya ya nani ya wali au? Hilo gubu.
Alafu gani kimwangalia uelewe na una gubu.
Mimi sina gubu.
Wewe una gubu kweli wewe?
Sina hata gubu.
Ana gubu kwa sababu gani?
Kama nalo hivi.
Anaona watu wapi? Wewe ndio una gubu.
Tena ndo la gubu umesikia darasani tukishindaga nyumbani. Katoka nje akarudi. Angalia michanga hii. Wewe unataka muda wote ufagie huko ndani, utasikia mnafuga misukule. Muda wote nakwambia, angalia michanga hii. Hebu njoo ufagie, wewe tena unataka kufagia. Mkupa mfagio hamna kweli. Jamaa msifagio hamna nimekuletea. Haya, kitu gani tena? Basi mpaka unachoka.
Yaani michanga tu kakuta kila anaanza kuuliza na fagio jana alinunua. Eh? Mwanamke gani wewe kila unachotaka mimi nakupa? Mwanamke uliziki. Hani hamalizi kesi. Kesi ilikuwa ya kufagia, umeshamwambia kuna michanga maliza.
Na nimerudi ndani baada ya kesi ya kufagia kuna michanga na kuta sukari haina nini, chai haina sukari. Nalianzisha tena pale.
Tena unakuta
Unaliamsha, so yaani unaliamsha tena.
Naliamsha tena. Mchana mchuzi hauna chumvi na kiwasha. Yaani mpaka utakaa sawa tu mpango wake.
Sio na kasaa ndo nakuacha. Mtu kama yeye talaka itanitafuta.
Sasa
Na ukisikia mtu anasema anasubiria talaka, gubu alijamkolea. Gubu likikukolea, wewe subiri. Mwenye, yani yeye mwenyewe ataileta. Wewe mtu anakuwa na gubu la kupitiliza, unakuwa una gubu mpaka unakera. Eh? Mtu mpaka unajua inafika kipindi mtu anakonda. Watu wanaweza kuwa yule ana shida gani? Mumewe ana gari, wakitoka anatembelea gari, maisha mazuri. Humo ndani mdada wa watu maskini ya Mungu halali, mwanaume ndani halali, mwanamke unaongea kama meza VCD. Mwanaume unaongea kama meza flash.
Raha ile.
Raha gani?
Magubu.
Hakuna raha kama hiyo jamani. Tupunguziane.
Kwanza umesikia Dasnati? Hata siku mkiama watu wanashukuru, oh, afadhali.
Yani wewe tu unaaga mara mbili mbili. Jamani ndio tunahama. Watu wewe Mungu asante.
Umesikia Damakaje wanakusaidia kutoa vioo vitu.
Wanaonea wivu.
Wewe unajua wana upendo na Mungu akusukumiza pale sio kagaidi.
Wanaonea wivu.
Wivu wa nini? Ni kelele tu. Kelele mtindo mmoja. Utafikiri hiyo studio anaimba singeli.
Sasa jamani, yule mwenye gubu si ndio ndo maumbile yake, kaumbwa vile. Kwa sababu jua kuna watu wanaumbwa wapole. Sawa. Wengine wanaumbwa wakorofi. Si ndio? Na wengine wengine. Kila mmoja katika maumbile yake ana maumbile yake ambayo Mwenyezi Mungu anamuumba. Sawa. Huyu kaumbwa mwongeaji. Nyinyi ndio mnaita gubu. Yaani yule mwongeaji tu muda wote anaongea tu, ndio kaumbwa vile. Umeshaona? Sasa atakuwa sasa wewe katika mahusiano, sasa atakuwa kama ni mkeo ana gubu au mume ana gubu, sasa atakuwa umsome. Umeshaona? Unamsoma, ukishamsoma unajua unaishi naye vipi. Kwa mfano mimi gubu alinisumbui, mimi nalipenda.
So nalipenda tu, hata wewe mwenyewe pia una gubu.
Sasa sio vizuri huwa analeta gubu, analeta gubu basi gubuni.
Gubuni ndani humo kumewaka, unaambiwa hakuna amani, mkikiwasha utasema si kitu gani. Na hadi watoto unaozaa pia watakuwa na magubu.
Maumbile.
Basi mtoto anamsema baba, baba anamsema mtoto, unaambiwa watu wote wameshakuwa kambani.
Burudani. Mmoja akiondoka akiwa anaumwa.
Nyumba ngoja muda huo nyumba yenu au mmepanga?
Ya kupanga ya nini potelea mbali.
Mnakiwasha nyumba nzima, basi watu wabaki wanakwambia wamekaa na nyumba ndogo.
Kwanza kama kana mama mwenyewe mwenye nyumbani na pen notice muame.
Ndio ana umwagiwaga maji ndani.
Na
Pwa! Si mnapiga kelele ndani watu wapumziki.
huwa anamwagia maji na mletea gubu na yeye mpaka wa maji atakausha.
Nani akaushe? Mtakausha na gubu lenu. Mkeo atakuwa anaongea, wewe unaongea, maji yatakauka. Watu washamwaga maji, alafu wametulia.
Umesikia? Labda utakuta baba karudi zake saa 7 usiku, alikuwa kuelekeza rudi saa 7. Kagonga mlango, kagonga mlango, umechelewa kufungua. Kiingia, anataka tu aingie ndani. Wewe uko usikii muda wote? Makusudi sasa hujui kama ule usiku mtu atakuwa amelala.
Kwa nini umechelewa?
Usiku ule mtu akafanyaje akwambia, kwani umechelewa nani umechelewa kulifungua mlango? Wewe hujui usiku mkubwa kama kwa hujui usiku mkubwa wewe tu uchelewe.
Anaweza akakabwa pale nje.
Ah ah.
Kwa huko kote ulipotoka mna kabaji.
Labda kwa anakimbia.
Na hapo kimbia.
Ah ah. Ah, chengine simu zipo basi piga. Mimi hapa nakaribia kufika nyumbani nifanyeje? Nifungue. Wewe umelala asubuhi watoto wanakusumbua, basi unapumzika yeye tena. Alafu sasa ndo kama hivi mpo na nani na pangaji zenu. Angalia, unachelewa basi mpaka wapangaji wote wanaamka wanabaki kuwasikilizeni nyie.
Eh.
Na kesho sikuachia kula, nitakuonyesha.
Eh. Lakini asubuhi anaacha kama kawaida.
Kesho
Mwingine achi, mwingine vitembe.
na mwingine aache. Yaani kesho utaisoma namba na mwanao Juma anapokula sana huyu. Yaani kesho utaisoma namba.
Tena wewe unaanza kujiuliza.
Watoto wako watano lakini mmoja ndiye anayetaja anakula sana.
Anakula sana kweli.
Anakula wanao awali.
Eh.
Watoto wako awali.
Wanakula lakini sasa yeye akawazidi wanangu.
Kwa nini anawazidi kwa sababu gani?
Eh?
Kwa nini anawazidi?
Yaani kwenye kupiga msosi. Yaani yule wanangu anawazidi.
Kwako anaweka mgongoni, anaweka mdomoni.
Ah, hawali sana.
Kwako anaweka puani. Hawali sana kivipi wasile?
Yaani anakula kidogo tu.
Tena inawezekana kwako ndo anakula sana.
Yule
Hilo ndo gubu.
eh.
Umeliona gubu eh?
Eh.
Ndo hilo.
Sasa si ndo unapokuwa unaleta gubu ndo unasababisha masuala yarekebishwe.
Maswala ya kurekebishwa vipi yani?
Kwa mfano wewe una kawaida ya kuchelewa kunifungulia mlango, ukikuletea gubu utajirekebisha. Kwa mfano una kawaida ya kutilia chumvi nyingi kwenye mchuzi, nikikuletea gubu utajirekebisha. Kwa mfano nikikwambia niwekee chai hapo unaweka sukari nyingi, nikikuletea gubu utajirekebisha. Yaani gubu linarekebisha.
Gubu alirekebishi. Yaani gubu ni mtu ambaye ni muongeaji aliyopitiliza.
Mm.
Na ndio maana gubu linafanya hata mapenzi yanakufa. Yaani sio uongo.
Hayafi.
Yaani kuna watu wameondoka kwenye ndoa kwa ajili ya gubu. Mimi mtu ananiambia kwa sababu mimi mwenzako asante nimeachwa kwa sababu mume wangu anaongea sana.
Na unaongea.
Yaani kwaona mimi niingie kwenye gubu lake.
Eh.
Unakuta mwingine sio mwongeaji.
Maumbile sasa.
Unakuta mwingine mpole.
Maumbile. Kwa maana huyu mpole tusimpende tu mpole, na mwenye gubu naye tumpende.
Na umesikia sasa, umesikia kama bwana na hapo hapo yeye akiongea na ukiongea jeuri. Na ukinyamaza unadharau.
Eh.
Hamna hata jema.
Yaani mimi naongea, wewe unaongea.
Na yeye anaongea.
Umenyamaza. Yaani sisi sijawahi kuona mwanamke jeuri. Mimi naongea umekaa kimya. Basi usinijibu. Sasa wewe unataka nife?
Mm.
Eh?
Lala.
Au
Nilale vipi? Wewe panalalika.
ndo
Hapo hapalaliki.
anaongea. Unaona mimi naongea kutoka nje. Sasa nataka nikae.
Yaani hamna kizuri kwake.
Ana kizuri.
Sasa yeye anaongea unamdharau, unatokaje nje unamdharau?
Ah, mda mwingine mtu unakupa unavumilia yale maneno sasa na kuchoma, ushajua?
Ukikaa yanauma.
Unaona bwana tu nifanye niepushe shari ndo unapotoka nje. Unaona na nakufuata kule kule nje.
Aya, sasa uko nje unataka kujichomea, wenzako ndo wamejaa.
Eh.
Na kiweza ukitoka kibarazani anakuja hapo kibarazani.
Eh.
Hapana jamani.
Eh, MG Entertainment, hebu njoo kwanza hapa.
Wanaume hawa wanaume wenye gubu hawa na wanawake wenye gubu.
Utuambie vizuri.
Kiukweli kabisa mbwana mapenzi anavunjika.
Avunjike.
Anavunjika. Unatakiwa muongeaji lakini usipitilize. Mtu unatoa mpaka siri za ndani. Eh? Yaani mimi nashangaa, eh? Jana nilikwambia kabisa mimi hela sina, ukalazimisha nikubebe wanja nikabeba.
Mm.
Nimekubebea wanja, nimekubebea lipustiki. Yaani mpaka yani vitu vingine vya 200 200 500.
Huyo damakayo mzee, kuna mtu anamwambiaje? Umeona hivyo viatu alivyovaa hivyo? Nimetia jana usiku nimepita pita Mbagala hapa niko na viatu vizuri. Kuna bwana nibebe mke wangu hata unajua hii kawaletewa.
Eh. Lakini si ukweli.
Sasa si siri.
Haitakiwi. Yaani ya sawa iwe ukweli siwe ukweli. Haya, unampa faida nani? Sasa tukuulize, we mwenye gubu tunakuuliza, wewe unamwambia unampa faida nani?
Simpi faida mtu naongea tu.
Unaongea na nani?
Na wewe umenikimbia ndani.
Pale nje pale unamwambia nani?
Na utoke sikwambie pale utoke pale. Urudi ndani.
Mimi najua kama wewe uliletea viatu jana.
Eh.
Si najua.
Eh.
Pale unawapa taarifa kina nani?
Sasa alikwambia wewe uende pale utoke ndani uende pale nje nani?
Wewe unaongea sana, nimeepusha shari. Nimeona bwana kwa sababu nikinyamaza jeuri, kwa nini unakaa kimya? Nikisema ninyanyue mdomo usinijibu. Nimekaa, kwa nini naongea umekaa kimya? Ukisema ulale, yaani mwanamke jeuri sijakuona. Mimi nalala yeye anakoroma. Naongea yeye anakoroma.
Mm.
Amka. Unaamka. Mwisho wote naona sasa hapa ngoja nifanyeje?
Mtanange uendelee.
Nitoke zangu nje, nikakae nje, nifanyeje? Nipumzike. Anakuja na uko nje. Eh? Wewe mtu gani unataka nini wewe?
Umenikimbia.
Sasa kumbe nifanyeje?
Sasa umesikia kama bwana sawa nimekukimbia basi ninavyokuomba msamaha nielewe.
Mm. Mm.
Basi nielewe. Ninavyokuomba msamaha nisamee basi aishe. Mtu unaomba msamaha kama uombi msamaha.
Mtu anamwatoke nje.
Sasa wewe unaomba msamaha kila siku.
Kumbe ni kuomba siku moja moja.
Unafanya kusudi.
Na umesikia?
Wewe gubu lako si la kila siku.
Na usipoomba msamaha, naongea omba hata msamaha. Yaani mtu mwenye gubu hana hata jema. Hata umfanyie nini, jema hana.
Dawa yake unasepa tu.
Hata
Mwache na gubu lake kikofia kaa kibakuli.
Raha ya mapenzi, raha ya mapenzi, raha ya mapenzi.
Unamwacha.
Mikiki mikiki fulani hivi. Mishe mishe.
Au kila mtu anataka mikiki mikiki.
Umeona bwana, mishe mishe yani. Eh? Mishe mishe, mikiki mikiki yani, yani vurugu vurugu zingine.
Ndo zisizidi.
Eh?
Zisizidi. Vurugu muda wote.
Sasa si ndo gubu?
Mtu unakaa na mwanaume mwaka mzima, je, kuambia mke wangu nakupenda kila siku tu, kwa nini ndimu nyingi? Kwa nini chumvi nyingi wewe mwanaume bala?
Ah, sasa yeye asemi uongo, ndimu imezidi kweli.
Kuna siku moja moja mwanaume kurudi nyumbani kwanza umetulia. Sasa hizi mke wangu nzuri. Wewe makwema usete. We kila siku. Wewe unakosewa kila siku. Wewe ukosei.
Eh?
We malaika.
Na wewe sasa umletee gubu akikosea.
Kwa hiyo mimi na gubu.
Eh?
Mimi gubu sina.
Sasa unamwambia lakini.
Na kuna kumwambia na gubu.
Eh.
Wewe una gubu.
Kadi kwani gubu likoje?
Umesikia? Kwanza kuna mwingine ana gubu na mpigaji. Simuona kama hapo anavyoongea nao mkabosa, si unaona mletee gubu. Ukimletea gubu utapigwa wewe. Yaani pate anavyo, pate kajaliwa wewe mtu.
Kutoa asili za gubu ni mtu ambaye anaongea kupitiliza, halafu hachagui neno la kukwambia, haangalii mahali pa kuongelea.
Mm.
Yaani hajali kwamba saizi ni usiku, watu wamelala au watoto wangu wamelala.
Mm.
Ngoja kwanza niache, tutaongea kesho. Au ngoja tupumzike, tumechoka. Hiyo mwenye gubu yeye ana.
Mm.
Sehemu zenye watu wanawake wengi walipojaa, yule bwana ndo anapopenda kukaa. Ili apate kutoa saa vizuri siri zako.
Umemzingua hapo sasa.
Hiyo hata sipomzingua, kwa mfano umetoka ndani tu, baba yeye kakaa pale, umemkoa kwenye kidole.
Mm.
Miguu yake kama chanuo, vidole kama tangawizi.
Mm. Eh.
Pale pale wenzako amejaa, anakuamshia popo hapo hapo.
Mm.
Haulizi.
Mm.
Umesikia Dasnati kukuta labda pale karudi usiku, sabuni iko wapi? Sabuni iko wapi akaoga tena? Kumbe imeisha. Anaanza hapo, ataongea nenda dukani kununua mwenyewe, akifika pale dukani, nipe sabuni. Mwanamke mzembe sana yule.
Hadi dukani. Yaani afika mpaka mangi anakwambia, oya mshikaji wangu pole.
Sabuni. Wewe acha. Mwanamke mzembe, wewe mtoto kwa sabuni unajua kabisa kama sabuni hamna. Mtu sasa hivi nipumzike dukani. Basi kama watu wamekuja basi wala nyamaza sasa kuangalia wewe.
Eh.
Dukani mtu anaenda mpaka buchani. Mbona nyama ina mafuta? Maana bucha gani la pala toka mpaka kule buchani. Hebu subiri kwanza. Wewe unampimia nyama mke wangu leo eh?
Mm. Eh.
Sasa sikiza kwambia mimi natafuta hela. Mimi natafuta hela, usilete ujinga kwenye hela. Mke wangu akija hapa mwekee nyama nzuri. Yaani nyinyi mtaa mzima wanajua kwamba wewe mume wako ana gubu.
Mm. Mm. Ndo burudani.
Sasa huo uchizi.
Mm.
Huo uchizi huo.
Mm.
Yaani hiyo ndo unaitwa uongeaji uliopitiliza. Yaani unaongea kupita kiwango. Watakuwa mtu uongee, uwe na kiwango cha kuongea.
Kwa mfano mumeo haongei. Yaani kila siku akirudi kimya. Kila siku akirudi kimya. Wewe unapenda.
Kimya, yani kimya kafanyaje yani?
Sio mwongeaji.
Mwache akae kimya. Atakaa kimya, kuna muda ataongea tu. Muda kuongea upo utapatikana.
Kwa hiyo ataleta tu gubu.
So gubu. Umesema so muongeaji, hujasema gubu.
Gubu sikuongea.
Gubu ni mtu anayeongea kwa kupitiliza. Achana na mtu anayekwambia ujue mke wangu leo chumvi imezidi kwenye mboga. Mume wangu bwana kwa hata mwenyewe nimeiona. Basi poa poa mnakula. Huyo muongeaji kaongea tu.
Mm. Mm.
Mtu mwenye gubu.
Mm.
Ehe. Mbona chakula kina chumvi?
Mm.
Mume wangu usinijibu, usinijibu.
Mm.
Usinijibu. Mimi nikiongea kaa kimya. Majibu utatoa wapi nikikaa kimya?
Kwa mfano shuleni ama madrasa. Si ndio? Mwalimu akiwa mpole hivi aongee hivi. Hivyo wanafunzi atafaulu.
Mpole vipi yani?
Yaani sio mwongeaji, aongei, achapi.
Haongei chochote. Hamna mwalimu ambaye haongei. Sasa yeye alienda shuleni kufanya nini?
Kufundisha tu.
Anafundisha sasa, anafundisha bila kuongea.
Anamaanisha sio kuongea kwamba kufundisha. Yaani wanafunzi wakifanya makosa hivi nini na nini na nini, yeye huwa haongei wala hashughuliki nao.
Yule ni mwalimu kasomea ualimu.
Hata kama sio mpigaji, lakini ana jinsi ya kuwakanya wanafunzi. Anaelewa.
Wanafunzi usipowaletea gubu watafaulu kweli?
Usipowaletea gubu wanafaulu. Hivyo unahisi gubu linasaidia?
Gubu si linasababisha mwanafunzi asome.
Hamna. Hata watoto wako nyumbani kuwaletea gubu sana wanakudharau. Wanakuchukulia mama muongeaji tu. Baba ndo zake kazi yake kuongea tu. Ana gubu kama nini, umeelewa lele? Hawakuheshimu. Lakini ukiwa uongeaji wako, yani unaongea na watoto, unaongea na familia yako, hicho sitaki, hicho sitaki ume. Basi baba unaongea na mtoto utasema unataka kuongea na muuza nani? Una macho na kutoka sasa unataka umtoe mtu roho.
Yaani mimi fadha yangu hajawahi kunichapa tangu nizaliwe. Father. Umeona eh? Ila ana maneno yake akikwambia haya unalia. Yaani akiamua sasa wewe si umemuudhi, anaamua sasa huyu ngoja nimfanyie uni. Yesu kanifanyia uni, ngoja na mimi nimfanyie uni. Akianza kuongea na wewe, yaani yeye anaongea unalia.
Ila gubu hana.
Sasa gubu si ndio kuongea au gubu sio gubu wewe.
Yeye gubu hana. Yaani ila ni anaongea. Yaani mbwana kuna muongeaji na mwenye gubu. Elewa, yani kuna mtu muongeaji, kuna mtu ana gubu. Yaani kuna mtu ambaye ukifanya kosa sasa hivi mnakesha.
Hadi asubuhi.
Hey. Yaani mpaka watu wanaweza kusema pale kuna shughuli. Amalizi kuongea. Kesi haishi na anazidi kuzifufua. Zile za jana ulizofanya usiku, zile za asubuhi ulizofanya wiki ile, mwaka juzi, zote anaongea. Yaani unaweza mpaka kumuonea huruma, wewe unakoo.
Hadi wale kwa makaburini wanafufuliwa.
Wanafufuliwa, yani male bibi yako kipindi kile aliniambia kuhusu wewe, mimi nikaa sijamsikiliza. Unajua hata yule shangazi yako pia alofariki mwezi wa 4.
Na simu anapiga kwa wazazi.
Jamani.
Wewe kungu wako.
Anapiga hadi simu. Baba ni mwanao ni kila siku. Farangati wewe hapo msamaha ushaomba nitabadilika si nini, akashaanza kupiga simu, atampiga simu shangazi, mjomba, basi kila mtu atajua.
Yaani mkikwana kidogo ukoo mzima.
Nipe namba za kungu wako.
Anataka mpaka namba za kungu wako. Nipe namba za kungu wako. Yaani lazima nimwambie. Jamani, anampigia mpaka mshenga alomuozesha. Mimi nampigia mpaka mshenga.
Umesikia?
Jamani.
Mama, naomba mwanao aje huyo, umfunze. Sio nini tena?
Yesu, tunakuambia hujatimia.
Hujatimia ndio katika.
Hatari.
Katika mafunzo labda ya kungu yale yaliyokuwa ndani yale mafunzo labda.
Yapi? Hilo ndo gubu. Hilo ndo gubu. Kwa mtu mwenye gubu ni mtu ambaye anaongea kupitiliza. Binadamu, kila binadamu anaongea hasa akikwazika. Mtu hata uwe mpole vipi, ila ukikwazika lazima uongee, asikuongopee mtu. Hata ungokopa unampa bubu tu mwenyewe aliongea kwa uchungu wa mwanae. Kwa lazima utaongea kwa sababu tayari unaona kile kitu kishakuumiza. Kuna tu ile 1 2 3 hivi na hivi, lakini kesi haiishi. Kesi imekuwa kama mnyororo.
Yaani kesho utakuwa imalize wewe sasa unaletewa gubu.
Na imalizaje?
Kwa kufanya yale ambayo hayataki.
Hapo wenyewe mpaka hiyo kesi mpaka inaenda mpaka tunamaliza hapo. Anatakiwa mpaka yeye kichwa kimuume, akikaa kichwa kinafanya pi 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 pale ndio anakaa chini tena atulia.
Kwanza siku akiwa mtu kama siku akiwa kimya, mtu anajua huyu mtu anaumwa.
Ndio nafuu yako wewe. Na akiumwa apole utasema kapigwa kipapai.
Pole hao.
Ndio raha ya mtu mwenye gubu. Yaani akiumba tunamjua.
Utasema nimelogwa.
Basi utamani azidi kuumwa hivyo hivyo.
Mume wangu pole, Mungu asante, akaeta wiki.
Hivi hivi.
Nipumue.
Kwani kuna magubu aina ngapi?
Magugu yapo ya aina nyingi sana. Yapo ya aina nyingi, japo sisi leo tumeongelea linalovunja mahusiano.
Hili la kwenye mahusiano hili. Yaani wale wanaume wenye gubu wana magubu aina ngapi? Ya kawaida kawaida, ya makubwa makubwa kidogo, ya saizi ya kati.
Hakuna gubu la saizi ya kati wala saizi ya pembeni. Gubu gubu tu. Kwa sababu kama mtu ka chai tu sukari ndogo analeta gubu. Kuna gubu kubwa na gubu dogo.
Kwa sababu unajua Asnat, kuna wale wanaongea alafu wale wanaongea silencer kama vile gari. Unajua ile? Yaani yeye hapigi kelele, hapayuki.
Yaani hiyo ngoma ndani kwa ndani, wantia wasikii hiyo. Hiyo unayo hiyo shughuli kama ni asubuhi mpaka usiku, hiyo shughuli unayo.
Na huyu atanong'ona tu mpaka atasikika, kwa sababu kinafika kipindi watu wote watalala. Unajua watu wakishalala, kupo ji, sauti ipo kimya. Basi watasikia kama maharage yako jikoni, watu wanashangaa. Usiku mbandika joguma hamlali.
Sasa tunasema lipi zuri?
Wanga wakija ushuti wananuna. Watu watakafanya kazi zao usiku, nyie mpo tu.
Lipi zuri sasa? La huyu hadi ucha unasikia au la ula kimya kimya huyu?
Wote nyinyi magubu yenu sio mazuri. Japo la huyu anayeongea nje limezidi. Kwa sababu huyu mdhalilishaji. Yaani huyu mfezeshaji, kwa sababu mtu anakwambia yaani nilikutongoza, nilipokutongoza mimi nilikununulia biskuti tu. Msimuone hivi mimi siku ya kwanza biskuti tu.
Si ukweli lakini.
Kamna biskuti? Sasa inahusiana na nini?
Ukweli kaongea.
Hata kama. Sasa uko ngoja kwanza. Wewe uko unataka umpe nani na upate sifa gani?
Nilichokigundua watu wenye gubu ni watu wa kweli. Yaani yale unaongea yote ya kweli. Yote ya kweli. Sasa yule sana kwa anakuambia ukweli. Kwamba wewe umezidisha chumvi, wewe umezidisha sukari, wewe umezidisha nini? Si ukweli anachoongea kimemuuma, kimemuudhi. Sasa mtu kitu kimuudhi si lazima aongee.
Umesikia kambwana? Sawa, ndio lazima ongee. Kwani unaponiambia ukweli wangu mimi, kwani mwenyewe sina ukweli wako wewe? Mbona mimi siongei?
Useme sasa kama wewe umekatazwa.
Hamna
Mimi kwani yeye ana gubu?
mwingine anamheshimu hivi mumewe. Haiwezekani tukaanza yanaongea hivi nayo naanza kuangalia mtu yeye kwanza kichwa chake kapigwa na chepe, sijui nini.
Tena unakuta una madhaifu kibao na mtu amekaa.
Tena unakuta ana matatizo.
Kuna watu wengine hata kukuletea mdomo.
Ehe.
Ukimwangalia kasoro zake nasema Mungu nifundishe kunyamaza jamani.
Anakuwa ana kasoro Utakuta tena umekutana hata kuvaa juu umemvesha wewe.
Unaomba dua kimya kimya.
Angalia tu hasa hapo mdaingine kunya unanyamaza tu unatulia zako kimya.
Mwanamume umekaa kichogo kancha bamia, lakini umekaa kimya.
Yeye.
Kwa hiyo sasa ina maana hawa watu wenye gubu inakuwa hawaheshimu wapenzi wao au wake zao au ume zao, si ndio?
Ndio. Kwa sababu ambapo unaheshima, uwezi maana mtu mwenye gubu anafunguka tunakuja mbele ndio hilo hilo.
Huo ni utovu wa nidhamu.
Ajizuii. Unajua kuna mtu mwingine unatabidi atabidi umstiri ule mwenzako.
Anafyatuka.
Sasa kama hivyo ndio mwenyewe mmefanya siri. Mtoto huyu itabidi nishaongopa kwa watu mtoto wako. Wewe tena pale ushaanza mtoto Yesu wangu si nini? Ah kweli.
Mama yako alipopata ajali ule mguu wenyewe nilinunua mimi bandia. Hivi nyinyi mnajua, yaani fikiria mimi hela nilizotoa kumnunulia mama yake mzazi mguu.
Umesikia kwanza mtu kama huyo usikakaa hivi nyumbani. Au babake mkwe kwa alimpigia simu, baba leo sielewi nyumbani pale. Akituma hela akifika ipo getini. Mke wangu tena we babako alinipigia simu bwana.
Kamkuta yuko na wenzake pale tena kaka.
Alafu anasema
Babako hajakwambia chochote, nimetuma shilingi 50,000 kwa simu yake.
Lakini sasa anakuwa
anaanza babako aliniomba hela.
kakuomba kweli.
Nilikuwa sina, nikajisachi sachi, ilikuwa tu 20,000, nimeona nimtumie.
Koti.
Nisije nikapata ubaya.
Kamnunulia koti. Koti lile la kuvaa lile na kanzu. Kamnunulia kweli.
Anasema si nikapata lazi mimi ya baba mkwe ule, nikapata mama babako na lawama.
Babako ana lawama.
Ile juzi aliponipigia simu ya shilingi 5,000 nikasiatuma, babako aliongea. Watu tena wamekaa. Unajua tena watu hapo kwa Mbeya.
Wewe umechoka.
Hadi vyungu anashusha kama ndo anapikia kwenye jiko la gesi anaweka pembeni kwanza asikize ubuyu vizuri. Ehe. Kitu gani cha kumzalisha mwenzako hivyo?
Tena pale watu waone, jamani kumbe mkakati anahudumia mpaka familia huko ya mke. We.
Ndio mnasababisha wenzenu wanakuwa wanalogwa, wanatolewa, unasema ngoja niingie mimi. Kumbe sometimes gubu tu.
Lakini sasa mwanaume ambaye hana gubu si ndio tunasema kwamba amepewa limbwata?
Ambaye hana gubu.
Yaani wewe ambaye katulia tu namna hiyo. Ndio watu sasa watakushuku wewe kwamba mchawi umempa limbwata yule.
Hamna, kuna watu tu ambao hawana asili ya kuwa na gubu. Unaona kwamba kuna tofauti ya muongeaji na mwenye gubu. Huyu wewe bwana, wewe bwana, wewe bwana, wewe una gubu.
Mimi sina gubu.
Wewe una gubu.
Mimi napenda niletewe gubu.
Wewe una gubu.
Yaani mimi
Tena mimi nitamuuliza wifi yangu. Wewe
napenda gubu nifanyiwe lile gubu linipewe lile.
So upewe tu.
Ili jirekebishe.
So upewe hadi wewe mwenyewe pia una gubu. Elekea ndani kwa walali. Wakianza utasema unapiga mziki. Kukicha kumekucha unaambiwa. Heka heka siku nzima.
Kwa sababu mimi mke wangu akiniletea gubu, si ndo najirekebisha sasa?
Nani anajirekebisha?
Yaani akiniambia wewe si hivi, wewe si hivi. Le na mke wangu hapa hichi kitu hakitaki hiki. Ngoja nijirekebishe nikiache.
Yaani mtu mwenye gubu wala anajirekebishaji.
Ameoa mke wa kwanza ameondoka kwa sababu ya gubu lake, mke wa pili kwa sababu ya gubu lake. Sasa labda ampate mwanamke ambaye hajiwezi kimaisha sana, ndo anaona nitakomaa na hili gubu lake tu, kwa sababu wewe ni tabia huwezi kuiacha.
Mm. Mm.
Nitakomaa kuona kuta yule mwanamke anavumilia kutokana na matatizo aliyokuwa nayo, labda kutoka labda katoka kwenye maisha duni, kakuta maskini ya Mungu mwanaume kidogo mashallah, anasema ngoja nifanyeje, ngoja nivumilie.
Mm. Mm.
Lakini lazima, yani watu wenye gubu asilimia kubwa wanaachika.
Umesikia Dasnati?
Mm.
Utakuta kama hivyo anagubu anaongea tena, unachukua hasira, unafunga safari, unachukua nguo zako, huyo unaondoka zako kwenu. Yeye akirudi hamna. No, anaita wala pangaji zako. Mwangalie mwanamke kwa na akili, kaondoka eti. Yaani mambo yote alikuwa anamfanyia. Lakini kaondoka eh.
Shukrani hana.
Shukrani hana. Mwisho wa jana kaniomba sana shughuli kwao, nimempa 30,000. Unahadisiwa wewe umeondoka na mambo yako yote yapo. Yapo hadharani.
Hapa kutoka hapo anachokifanya yeye ili yaani hataki kushuka, anakutumia message, mke wangu msamee, rudi bwana, sirudi tena, si nini.
Eh. Ah. Ah.
Ukirudi tu asubuhi, sinaona karudi.
Eh.
Mimi nilikwambia nini jana?
Eh.
Basi mwanamke unashinda kumkaa na mumeo mbele za watu kusema mbona ulinitumia message, nabaki tu umekaa kimya.
Ni
Karudi ugali wa jioni, ugali wa saa 7 na saa 12.
Mm. Mm.
Ah, sirudi mchezo. Basi nakwambia
kwanza anaambia je? Yaani ila mafikiri mimi fresh tu hamna shida. Ila atanikumbuka. Basi zako kwa gubu lako.
akukumbuke nani?
Sasa
Atanikumbuka.
binadamu tunaumbwa na tabia tofauti tofauti. Gubu ni tabia. Sawa. Wapo wanaume wengine au wanawake wengine wana tabia tofauti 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 na gubu. Sawa. Nyinyi hapo sasa. Helena, Asnati. Ukiachana na gubu, mnaonekana nyinyi gubu hamuliwezi. Hamwezi kulivumilia, si ndio?
Na mimi siwezi kuvumilia gubu bwana.
Ni wanaume aina gani wenye tabia za aina gani ambao mnaweza kuwavumilia, lakini wenye gubu tu hamwezi kuwavumilia?
Wenye tabia nyingi tu, kwa sababu siwezi kujua huyu ambaye niko naye ana tabia gani na tabia gani, atakayekuja na tabia gani, lakini kuna baadhi ya tabia hazivumiliki.
Mm.
Kwa mfano gubu, matusi, kupiga ni vitu ambavyo kiukweli kabisa havivumiliki.
Kwa hiyo kuna mwanaume mwingine ana gubu, hana gubu ila yeye kazi yake kutukana. Kuna mwingine hana gubu ila kazi yake kupiga.
Na kuna mwingine ana gubu, yeye atukani, yaani hatoi matusi. Yeye anaongea tu kama hivyo, kufyatuka fyatuka tu mpango utasema mtu aloe kwa alologwa yani.
Yupi bora hapo?
Anacharuka charuka tu muda wote.
Hapo yupi bora?
Tafuti mlevi.
Tusi yeye hana, utafikiri mlevi. Mpaka unajiuliza kwani unakunywaga usiku mchana?
Yupi bora? Helena. Yupi bora?
Yupi?
Anayepiga, anayetukana au mwenye anaongea sana? Yupi bora katika wanaume ambao wewe sasa unataka mwanaume?
Anaupiga.
Bora anaopiga. Elena Asnati
Anaipiga.
anaipiga. Ila gubu tu ndo hamtaki nyinyi.
Eh.
Bwana, kwanza hapa tunafunga kipindi chetu. Tunafunga mjadala wetu leo. Panapo majaliwa mpaka kesho tutaendelea tena.
Mm.
Mjadala mzito huu.
Mzito kweli kweli hauishi.
Hauishi. Kabla tujafunga kipindi chetu, na waulizeni nyinyi hapo, kila mtu ana maoni gani kwa hawa wazee wenye gubu?
Mm.
Achana na waongeaji wenye gubu.
Mm.
Elena.
Maoni yangu mimi waache hizo tabia, wabadilike. Kama mtu akikomba msamaha muelewe. Wewe mtu akikomba msamaha ndio unazidi. Kwa mtu yani ubadilike na uheshimu kama vile mtu akakomba msamaha umuelewe.
Bwana Gubu.
Kwanza kabisa mimi nawashukuru watu wetu wa nguvu. Kuna mtu wetu wa nguvu Shabani Hango, Shabani Hongo.
Shabani Hongo.
Mtu wetu wa nguvu.
Shabani Hongo.
MG Entertainment, mtu wetu wa nguvu.
MG Entertainment.
Kuna Sharifu Idi, mtu wetu wa nguvu, lakini pia kuna Shuru Boy, naye pia ni mtu wetu wa nguvu. Gubu sio zuri. Gubu sio zuri, mjadala ni debate, debate kuna proposal na proposal ili tujenge, sawa. Lakini kumsema sema sana mpenzi wako au mkeo, kuongea naye yaani kitu kimoja au viwili hicho hicho hicho, kinachosha. Kwenye maisha huwa kinachosha. Binadamu tumeumbwa na moyo wa kukinai. Zungumza naye taratibu tu bana.
Mke wangu au mume wangu hiki na hiki sio kizuri. Basi anakuelewa. Umeona bwana? Lakini wewe kwanza asubuhi hapa ukitoka nje huku hiyo ukienda ile bwana hapana. Ile bwana hapana, tuache. Kwenye gubu tuache.
Unakomaa nayo.
Tuache. Ile sio nzuri.
Mtu unaongea mpaka unakera.
Ile sio nzuri. Sio nzuri.
Ah, sawa, haina shida. Nimewasikieni na watazamaji pia wamewasikiliza. Tulikuwa na mimi Asnati Lusinde, tulikuwa na Helena Steve, tulikuwa na Mbwana Matiku mzee wa Gubu. Panapo majaliwa jamani, mpaka kesho. Tunawashukuru sana wapenzi wa TikTok, Instagram na mitandao yote ya kijamii, watu wote mnaotufuatilia tunawashukuru sana na tunawapenda sana, na kesho pia tuwe pamoja jamani, kwa elimu.